Habari zenu, karibuni darasani. Leo tutafanya makeup kama hii ambayo unaiona. Yes, mwanzoni kabisa utaanza kwa kumsafisha mteja wako kwa kutumia either wipes au makeup remover. Hii inayopaka hapa ni primer. Primer itasaidia makeup yangu mimi ikae muda mrefu, lakini itasaidia kuprotect ngozi ya mteja wangu. So, uta blend primer yako vizuri. Make sure una blend kote kote kote, isibaki hata sehemu moja, sawa? Alafu tutaanza kwa kulaza nyusi zetu kwa kutumia styling soap kama hivi ambavyo unaona. So baada ya hapo nitaenda kuanza kuchora wanja wangu. Wakati mwingine kama unahisi nyusi za mteja wako ni nyingi sana, unaweza ukapitisha poda kidogo ili ifanye zile nyusi zififie. Sio lazima sana, kwa hiyo utaangalia na hali iliyopo. Kwa hiyo tutachora kama hivyo, tutaanza kuchora frame upande wa chini. Tutachora frame ambayo itakuwa imenyooka, na unapochora wanja usichore wanja mpana sana, usichore wanja mwembamba sana. Wakati sasa nachora wanja wangu, nazidi kuwakumbusha kwa wale ambao ni wanafunzi na mnatamani kuja kujifunza katika chuo chetu cha urembo na ususi, tunawakaribisha sana. Tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha masuala ya kusuka nywele aina zote. Karibuni sana. Kama ni mgeni, hakikisha una subscribe channel hii ya Farida Othman uweze kujifunza zaidi. Hii natumia ni concealer. Concealer itasaidia kunyoosha wanja wangu. Kwa nita shape concealer yangu vizuri kama hivi ambavyo unaona. Okay? Yeah. Okay. Nitaendelea kunyoosha, make sure kwamba unanyoosha wanja unanyooka vizuri. Kuna wale ambao mpo mbali na mnatamani kujifunza online. Jamani, karibuni sana, tuna madarasa ya online ambapo utalipia shilingi 12,000 tu. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaona kwenye screen. Maswali yote yatajibiwa darasani. Una swali, una chochote, namba ni hiyo, lipia 12,000, njoo nikuelekeze kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo karibuni sana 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 wapenzi wetu. Nitaendelea kuchora wanja wangu kama hivi ambavyo unaona. Na endelea kunyoosha mistari yako vizuri. Na wale ambao mnataka kuja madarasa ya live, jamani, hata kama haujui kabisa, tunakupokea na tunakufundisha vizuri sana sana sana. Okay? Yeah, so endelea kunyoosha wanja wangu kama hivi ambavyo unaona. Ni nzuri kama utatumia product ambazo zitakuwa ni nzuri. Kama ambavyo unaona concealer yetu sisi ni concealer ambayo haijiekieki uchafu, ni concealer ambayo inanyooka vizuri. Yeah. Kwa hiyo kama utahitaji vifaa vya makeup pia vipo, full set ni shilingi 220,000, na unaponunua vifaa kwetu darasa ni bure wiki nzima. Okay? Kwa hiyo unaponunua vifaa kwetu tunakuhakikishia kwamba utasoma bure kabisa kwa muda wa wiki moja. Karibuni sana sana sana. Kwa hiyo tutaendelea kuiblend concealer yetu kama hivi kwa ajili ya kwenda kupakia eyeshadow. Nitatumia concealer kama base na naweza nikaanza na poda kwa ajili ya kuficha zile concealer zangu. Nitatumia poda kama hivi, nitaficha ile concealer, nitatumia pande zote mbili. Okay? So unachokifanya, make sure kwamba una blend vizuri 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 sana. Hakikisha unaposambaza, kama ni concealer, kama ni poda, isambaze vizuri. Baada hapo utakwenda kutumia eyeshadow. Eyeshadow nazungumzia ni hizi rangi ambazo za kwenye macho. Hii ninayopaka hapa ni highlighter kidogo tu kwa ajili ya kuifanya eyebrow yangu iweze kung'aa. Sio lazima kwa wale ambao ni wageni. Okay, nitaenda kupaka rangi yangu ambayo ni kama ya orange upande wa mbele hivi, alafu upande mwingine nitaendelea na rangi ambazo nitakutajia hapo. Hii ni dark, ni kama kijivu, nitaenda kupaka mwishoni kabisa huku hivi ambavyo unaona, kisha nita blend vizuri, alafu baada hapo nitakwenda kumalizia upande wa katikati. Sasa kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao ni wanafunzi wangu wa online, lipia shilingi 12,000, tukutane darasani. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa wale ambao ni maharusi pia tunawakaribisha sana. Sisi tunapamba maharusi, tunafanya makeup aina zote, tunasuka nywele aina zote. Mbali na hapo, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi, kwa sababu tunafundisha nywele aina zote, na tunaposema tunafundisha, basi sisi Huwa tunamaanisha. Okay? So hii napaka ni base, itanisaidia eyeshadow yangu imeshike vizuri, alafu nitaenda ku apply eyeshadow yangu ambayo kama ni ya gold gold upande wa mbele. Nimetumia highlighter. Kwa hiyo unaweza ukatumia highlighter, ukatumia eyeshadow na bado makeup yako ikakaa vizuri kwenye upande wa eyeshadow nazungumzia. Sawa? Kwa vyote vile unaweza ukatumia, utaangalia ile rangi ambayo unahitaji kwa upande upi. Kisha utakwenda kuchora eyeliner kama hivi ambavyo unaona. Make sure kwamba eyeliner yako inanyooka vizuri. Sawa, kisha utakwenda kushape eyeliner yetu, then tuendelee na sehemu nyingine. Okay. Sawa. Haya, then blend, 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 blend it well. Blend vizuri vizuri kabisa. Sawa. Hatutapaka primer kwa sababu tayari tulikwisha kupaka primer ile mwanzoni kabisa, kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Kisha hii inayobandika hapa ni kope, tutakwenda kuweka kope zetu kama hivi, alafu tutaendelea kupaka sasa foundation. Jamani, foundation zetu sisi ni full coverage, ni foundation ambazo ni nzuri, zina cover kila kitu. Kwa wale ambao ni wateja mnahitaji vifaa vya makeup, karibuni sana kwa kununua makeup aina zote. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Sawa? Kwa hiyo karibu sana, ukihitaji vifaa tutakuuzia na tutakufundisha bure. Kama upo mbali utanunua vifaa vyako, tutakutumia kwa uaminifu na kisha tutakufundisha kupitia madarasa yetu ya online. Yani vyote vinawezekana. You see? Yeah. Kwa hiyo tutakuelekeza ni namna gani ya kuifanya makeup yako iwe nzuri kwa wale ambao ni beginners. You see? Umeona? Kwa hiyo hii natumia ni concealer kwa ajili ya kuhighlight. Make sure kwamba unapaka concealer kidogo sana, usiweke product ambazo ni nyingi. Katikati hapa tutatumia hii ambayo ni contour na kisha tuta blend, blend, blend vizuri. Blend vizuri sana. Baada hapo tutaendelea na stage nyingine. Jamani, kama ambavyo unaona, hii ni fresh from camera, no editing, na makeup yetu inaonekana vizuri. Kwa hiyo karibuni wateja wetu mnaohitaji vifaa, wale ambao mnahitaji kufanyiwa makeup pia tunawakaribisha sana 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 ofisini kwetu. Make sure kwamba unaweka booking yako kupitia namba hii ambayo unaiona kwenye screen hapo. Okay. So taendelea ku blend makeup yangu, kisha takwenda kutumia poda hii mwishoni kabisa. Tatumia poda, alafu baada ya poda tutakwenda kutumia setting powder. Sawa. Ukinunua seti hii utapata ya poda palette ambayo ni poda palette ambayo ina rangi zote. Yaani ina rangi nyeusi, nyeupe zilizozidi, nyeupe za kawaida hivyo. Kwa hiyo hautahangaika tena na kununua poda nyingine. Na poda hii ni full coverage, ni nzuri sana. Kwa wale ambao mmeshatumia nadhani mnaelewa ni kitu gani ambacho ninamaanisha. Hii ni setting powder, nitatumia zile sehemu ambazo nili highlight peke yake. Kisha nitasubiri baada ya dakika 2-3, nitaenda kuiblend vizuri. And then finally nitakwenda sasa kupaka lipstick yangu na kwenda kuonyesha ile ambayo itaenda kuwa ni final touch kwa siku hii ya leo. Kama una swali lolote chochote, karibu sana katika madarasa yetu ya online. Utalipia shilingi 12,000 tu, na kukumbusha namba yangu mimi ni hii ambayo unaona kwenye screen. Uzuri wa darasa yetu sisi tutakufundisha nywele, tutakufundisha makeup, kwa wewe utaangalia kile kipaumbele chako unahitaji nini sana sana. Tunaelewana? Kwa hiyo nitatumia highlighter kama hii, kisha tutaenda kwenye, unaweza ukatumia na makeup fix moja kwa moja, lakini sio lazima sana, unaweza ukapulizia makeup fix yako mwishoni. Sawa? So tutapaka highlighter kama hivi, nitaenda kumalizia na upande ule wa lipstick. You see? Haya. Okay, so nitaendelea kupaka lipstick yangu na blend lipstick yangu mimi vizuri. Nitaichora kwa kutumia tu brush yangu ndogo ya lipstick kama hii. Make sure kwamba unanyoosha mistari yako vizuri. Nyoosha mistari yako vizuri. Lipstick isipinde pinde, mdomo usipinde pinde. After that utaenda kuweka rangi yako katikati. Unaweza ukablend mwenyewe au mteja wako akakusaidia kuiblend. Sawa?
Kwa hiyo anapo blend itabidi awe makini kidogo, isizidi sana juu. You see? Baada hapo tutaifix lipstick yetu, tutaifix vizuri kama hivi ambavyo unaona. Yes. Then tutakwenda kutumia makeup fix kwa ajili ya kufix makeup yetu na kufanya makeup yetu ikae muda mrefu. Baada ya hapo, huu ambao nitakwenda kuonyesha ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope you enjoyed the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman na karibu sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Karibu ujifunze makeup, kupamba maharusi na vitu vingine, lakini pia karibu uweze kujifunza kusuka nywele mbalimbali. Na kukumbusha, kama huja subscribe channel hii, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele.